Jumapili ya Agosti 28 mwaka huu, mji wa Muleba uliopo mkoani humo utashuhudia msimu wa Fiesta mwaka 2016 utakaoambatana na kampeni ya Tamadunika iliyobeba maudhui ya mkoa huo. Azizi Kindamba aliyeko Bukoba ameandaa taarifa inayosomwa na Saleh Masud.
Bojo batata bojo bamawe ulirangambe nokukyala kwange baluna kwambonese binura.
Mpangilio mzuri wa sauti na mashairi vimekuwa vikimfanya Saida Karoli kutajwa kama miongoni mwa wanamuziki mahiri nchini. Licha ya kutumia lugha yake ya asili, haikumfanya kupoteza idadi kubwa ya mashabiki kutoka kila pembe ya Tanzania. Kwa muda wote ambao Saida amekuwa akitumia lugha yake ya asili ya Kihaya katika muziki wake, ameweza kutengeneza thamani ya muziki anaofanya, lugha yake na hata mkoa wake wa Kagera.
Baba Sai mwana Sai.
Jumapili ya Agosti 28 mwaka huu, mji wa Muleba uliopo mkoani humo utashuhudia msimu wa Fiesta mwaka 2016 unaoambatana na kampeni ya Tamadunika inayobeba maudhui ya muziki wa asili kama anaofanya Saida Karoli. Baadhi ya wananchi mjini Bukoba wanaelezea namna walivyojiandaa kuupokea msimu huo.
Tumejipanga kuipokea Fiesta. Unajua ni kwa mara ya pili sasa hivi tunaipata Fiesta. Ni muda mrefu tumekosa Fiesta. Kwa hiyo sasa watu wameshaijua Fiesta, wamehamasika vya kutosha, wanaipenda sana Fiesta, wanataka kuangalia wasanii.
Kweli mi ujio wa Fiesta huku mjini Bukoba ni wa ukweli, kwa sababu unatuinspire hata sisi wenyewe. Hivi vitu watu tunasikaga kwa mbali, mambo ya mjini wapi, lakini kwa bahati nzuri vimetokea huku Bukoba. Sasa cha msingi ni kujiongea na kuona kweli kinachoongewa kweli kipo.
Aidha, wananchi hao wanabainisha namna walivyojiandaa kupokea elimu ya ujasiriamali kupitia semina za fursa zinazoambatana na msimu wa Fiesta.
Maana kuna watu wengine wanaweza lakini hawajapata uhamasishaji, inspiration kidogo kijumla inahitajika. Bila kumsaya mtu hawezi kujua kinachoendelea. Kuna watu wana vipaji hapa lakini hawajahamasishwa. Wakihamasishwa najua wataweza kweli. Hata na waliotangulia waliofanikiwa, nadhani wamefanikiwa kwa sababu wamehamasishwa, wamewezeshwa, mwisho wa mwisho wameweza.
Watu wengine hatujawa na ile elimu ya kuhusu hiyo fursa. Sasa unapokuja wewe kama wewe tunajaribu kufananisha fursa ambazo zipo Bukoba na tunazosikia huko mbali. Ukija tunaangalia kwamba hiki kitu kipo Bukoba, kumbe naweza nikakifanya nikawa na mimi mtu wa kimataifa kama watu wa mijini huko Dar wapi wapi.
Msimu wa Fiesta unaingia mkoani Kagera katika mji wa Muleba mwishoni mwa wiki hii, ukitokea mkoani Mwanza na katika mji wa Kahama.